Nchi yetu kutokupata mafanikio ya kuridhisha ni uhaba wa wanadiplomasia wenye weledi na umahiri wa diplomasia ya uchumi. Hatua ya serikali kuteua mabalozi wa nchi za nje kwa kuzingatia zaidi UCCM wao badala ya utaalamu, uzoefu na umahiri wao kwenye diplomasia ya uchumi utaendelea kuikwamisha nchi hii kwa miaka mingi zaidi, ikiwemo serikali kutokubadilika. Mheshimiwa Spika, mwaka jana kambi ya upinzani tulieleza jinsi wizara ilivyoshindwa kwa muda mrefu kutoa mafunzo ya diplomasia ya uchumi kwa idadi ya kutosha maofisa wake. Tulisema wakati Tanzania ikiwa na ofisi za ubalozi kwenye nchi 35 duniani, hadi kufikia mwezi Mei mwaka 2015 ni watumishi 32 tu ndio waliokuwa wamehitimu mafunzo ya muda mfupi ya diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa Spika, cha kusikitisha zaidi ni kuwa hata baada ya kambi ya upinzani kueleza mapungufu hayo, bado wizara haikuchukua hatua madhubuti za kumaliza tatizo hili. Sehemu ya taarifa ya wizara iliyowasilishwa kwenye kamati ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama Januari 17 mwaka huu, pamoja na mambo mengine, ilisema, nami nanukuu, wizara imejiwekea mikakati mbalimbali katika kuhakikisha inatekeleza ipasavyo diplomasia ya uchumi. Mikakati hiyo ni pamoja na kuendelea kutafuta fursa mbalimbali za mafunzo ya diplomasia ya uchumi kwa watumishi wa wizara katika nchi marafiki, kutafuta fursa za ufadhili wa masomo za muda mfupi na muda mrefu kutoka nchi mbalimbali, kushirikiana maafisa katika makongamano na mikutano mbalimbali ya biashara na uwekezaji ili kuwajengea uwezo. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, taarifa hiyo ya wizara inathibitisha jinsi serikali isivyokuwa na umakini na inavyofanya mzaha na diplomasia ya uchumi, hasa ukitilia maanani ufafanuzi ufuatao. Moja, maelezo ya wizara yanathibitisha kuwa serikali haijapanga kabisa kufundisha watumishi wake yenyewe na badala yake inategemea kuokoteza fursa za kupeleka watumishi wake wakafundishwe diplomasia ya uchumi kwenye nchi rafiki kwa kadri fursa hizo zitakavyopatikana. Mbili, maelezo ya wizara yanathibitisha kuwa serikali haioni hata umuhimu wa kupanga bajeti ya kugharimia mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi wa diplomasia ya uchumi na badala yake inategemea kutafuta ufadhili. Kama ufadhili usipopatikana, basi nchi itaendelea kupoteza fursa nyingi za kiuchumi zilizopo duniani kwa sababu tu ya kuchelewa kuwa na wanadiplomasia wenye umahiri katika diplomasia ya uchumi. Maelezo ya wizara yanathibitisha kuwa kumbe wizara inafanya mzaha kazini. Maana kupeleka watumishi mbumbumbu kwenye makongamano ya mikutano nyeti ya biashara za uwekezaji eti tu wakajifunze nini maana ya diplomasia ya uchumi. Wakati serikali yetu inafanya hivyo, mataifa mengine kupeleka wanadiplomasia waliobobea kwenda kunadi fursa za kiuchumi na kuvutia uwekezaji wa biashara katika nchi zao.